Yesu asifiwe, ndugu zangu ambao mnafuatilia programu ya Morning Light kutoka hapa Gilgal Pasiansi Mwanza. Mungu ametubariki tena, ametupa siku nyingine tena ambayo tumeamka salama na tumeiona. Tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza kwa sababu ya uwema na uaminifu ambao ametudhihirishia tena katika maisha yetu, kuamsha salama, kuona siku nzuri, siku ambayo tuna matumaini ya kuona baraka za Mungu tena katika siku hii. Naomba niwakaribishe katika kipindi chetu hiki ambacho najua kwamba kimekuwa kikifanyika baraka tangu umeanza kuwa mfuatiliaji wa kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal. Najua kwamba hakijakosa kwa kipindi cha baraka kabisa katika siku zote za maisha yako. Naomba tumwombe Mungu halafu tuweze kuendelea kushirikiana neno la Mungu la asubuhi ya leo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba nikushukuru na nikubariki Bwana Yesu kwa hii nafasi njema tena ambayo Mungu umenipatia kuweza kuwa tayari kuzungumza na watu wa Mungu katika jambo hili ambalo liko umelitia katika kinywa changu ambao nalizungumza katika kipindi hiki, na watu wengi wapo wakifuatilia, wakisikiliza kile ambacho unasema nao. Karibu unitumie tena, unipe neema na mafuta kwa ajili ya mahitaji ya mioyo yetu katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Naomba tusome katika kitabu cha Esta sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Esta sura ya 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema, naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Muji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Na katika kila jimbo na kila mji popote palipowasili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, karamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jumbe nataka kuzungumza asubuhi ya leo unasema kwamba wema unalipa na ubaya unalipa pia. Wema unalipa na ubaya unalipa. Habari hii ya Mordekai leo amevaa mavazi ya kifalme inatoka mahali ambapo Mordekai alitenda wema. Alitenda wema. Kuna watu walikusudia mabaya dhidi ya mfalme Ahasuero. Watu walitaka kumuua mfalme Ahasuero. Watu walikusudia kufanya madhara kwa nchi, kwa ufalme. Maana wangekuwa wamemuua mfalme, bila shaka karibu kila kitu kingebadilika ndani ya ufalme. Lakini Mordekai alipopata taarifa hizo, alitoa taarifa, na taarifa zile zikafanyiwa uchunguzi wa kiintelijensia, ikagundulika kwamba jambo aliloongea Mordekai lina ukweli. Kwa Mordekai akawa amemwokoa mfalme, mfalme akasalimika na ufalme ukasalimika.
Jambo hilo ni kubwa sana. Fanikiwa kusaidia mfalme akawa salama, maana yake umeokoa watu wote, kwa sababu mfalme akifa, hasa katika swala kama hilo iliyokuwa linaelekea kuwa kama mapinduzi, mfalme hafi peke yake. Kuna watu wengi sana wangekufa katika mkumbo huo wa kuuawa kwa mfalme, na pengine nchi isingetulia, vita vingeripuka pengine, na kuna watu wengi sana wangekufa, na kuna wengine wengi wangekuwa wakimbizi. Kwa hiyo alichokifanya Mordekai ni kikubwa sana sana, kutoa taarifa kwamba kuna watu wanaonekana wana njama dhidi ya mfalme, kawataja na majina, mmoja anaitwa Bigthana na mwingine Tereshi. Wanataka kumuua mfalme, wana mkakati, wana njama zinaendelea, na watu wenyewe ni walinzi wa mfalme, ni watu wanaomlinda mfalme, lakini inaonekana wana njama za kumwangamiza mfalme. Kuangamiza mfalme ni jambo kubwa, watu hawawezi kuwa salama. Mfalme anapokuwa anapinduliwa, mambo hayawi salama. Wanaopoteza maisha ni wengi sana katika tukio kama hilo, na vita vinaweza vikaripuka na wakafa hata wengi zaidi, na wengi wakawa wakimbizi. Ulikuwa jambo ambalo Mordekai alipolifanya liliandikwa, ni kubwa, ni tukio kwenye nchi, lazima liandikwe kwenye kumbukumbu za tarehe za mfalme. Na kama ingekuwa ni siku hizi, vyombo vya habari vyote vingeandika, magazeti yangeandika, mitandao mbalimbali ya kijamii ingeandika, lakini pia vyombo vya habari vya kimataifa pia vingechukua habari hizo, televisheni zingetangaza. Lingekuwa jambo kubwa sana ambalo lingefikia dunia nzima kwa mara moja. Lakini kwa sababu teknolojia ya wakati ule ilikuwa haijawa kubwa kama sasa, walikuwa wanaandika taarifa tu, wanaweka kwenye kitabu au faili, vyovyote ilivyokuwa, wanatunza katika ofisi au katika maktaba ya kumbukumbu. Na yeyote akitaka kujua habari za matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea katika nchi, anakwenda kwenye vile vitabu vya kumbukumbu, kwenye zile taarifa za kumbukumbu, anasoma vitabu hivyo, kama ni vitabu au ni files, anasoma, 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 anasoma mpaka apate taarifa anayoitaka. Maandiko yanasema siku ambayo Hamani ametaka kumuua Mordekai ndiyo siku ambayo Esther na Wayahudi wote wamekuwa wakifunga hapo Shushani ngomeni, wakimwomba Mungu awanusuru kutoka kwenye tatizo lililokuwepo mbele yao. Na ni usiku ule wa kuamkia kifo cha Mordekai ndio usiku ambao mfalme hakulala, ndio usiku ambao mfalme alisoma taarifa nyingi kuliko wakati wowote. Na katika kusoma taarifa hizo, taarifa ya Mordekai akaikuta imeandikwa na imetunzwa. Naonekana jambo hilo mfalme alipokuwa amenusurika, hakujishughulisha kusoma taarifa. Alijua tu kuna watu walikuwa wabaya na watu wake wa intelijensia wamewagundua, wamewakamata, wameuawa. Halafu hakujali chimbuko la taarifa ilitokea wapi. Bila shaka aliwapa zawadi wale watu wa intelijensia, lakini Mordekai hakujulikana kwa sababu bila shaka mfalme hakujishughulisha sana kutafuta chimbuko la hiyo taarifa.
Lakini sasa bahati nzuri waandishi waliiweka kwenye kumbukumbu, imo kwenye kumbukumbu. Siku hiyo akaiona, akasema kumbe mtu huyu ni mwema kiasi hiki. Na mtu huyo hakuwa mgeni kwa mfalme, alikuwa anamwona kila siku, kwa sababu alikuwa mmoja wa wafanyakazi wa hapo. Yeye alikuwa na cheo kidogo sana ambacho hakikutajwa. Maandiko anasema tu alikuwa akikaa mlangoni. Sasa alikuwa receptionist, hatujui, au alikuwa ni mlinzi tu wa mlangoni, pia hatujui, lakini pengine haielekei kama alikuwa mlinzi, maana angekuwa mlinzi angekuwa ni askari, lakini haionyeshi kabisa kwamba Mordekai alikuwa askari. Bila shaka Mordekai alikuwa mmoja tu miongoni mwa watu wadogo wanaofanya shughuli za hapo kwenye nyumba ya mfalme. Ilikuwa cheo ambacho hakikutajwa, lakini inaonekana hakikuwa cheo cha juu, kilikuwa cheo cha chini. Yeye na wenzake walikuwa wakifanya shughuli za hapo. Haman alipokuwa akipita, alikuwa akisujudiwa na watu wanaokuwa hapo kwenye shughuli zao za kazi hapo mlangoni pa nyumba ya mfalme, na Mordekai peke yake hakuwa anamsujudia Haman. Kwa hiyo nimesema kwamba ubaya unalipa na wema pia unalipa. Yeye Hamani hakuchelewa. Baada ya taarifa ile, ubaya wake kapokea mshahara haraka tu, kesho yake tu. Ile siku taarifa imesoma usiku, jioni ya kulipokucha, jioni yake tayari malipo yake alikuwa ameyapata tayari. Lakini pia Mordekai ndio alikuwa ameanza kupata heshima kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Sasa hatua niliyosoma siku ya leo ni hatua kubwa. Wakati huo mfalme amemrasimisha kuwa mkubwa na mtawala na wa pili kutoka kwake. Maandiko anasema akatoka mbele ya mfalme amevaa vazi la kifalme, amevaa kitani nzuri, amevaa taji kubwa kichwani pake ya dhahabu. Mordekai akawa na heshima kubwa, na maandiko anasema kukawa nuru kwa Wayahudi wote waliokuwa Shushani ngomeni, furaha na shangwe, mji ukazizima. Mtu mwema ametawala, mtu mwema amepata nafasi hatimaye. Wakati huo nadhani kulikuwa na hali ya nyuso za watu kuinama, maana inajua Hamani hakuwa mbaya tu kwa Wayahudi. Bila shaka namna yake ya kutawala ilikuwa namna katili kwa watu wote. Ndio maana Biblia inasema alikuwa na force watu wamsujudie. Hao wote walikuwa wakimsujudia, si wote walikuwa Wayahudi. Wengi wa hao hawakuwa Wayahudi. Hapo Myahudi peke yake hapo mlangoni pa nyumba ya mfalme alikuwa Mordekai. Wengine wote waliokuwa wakisujudia hawakuwa Wayahudi. Kwa hiyo najua kwamba utawala wa Hamani haukuwa mwema si tu kwa Wayahudi, haukuwa mwema kwa watu, hata watu wa kabila yake na makabila mengine waliokuwa chini ya ufalme wa Ahasuero. Hamani hakuwa mwema, na namna yake na njia zake za kutawala hazikuwa njema. Mioyo ya watu ilikuwa na huzuni, walikuwa wajui tu la kufanya, walikuwa hawana la kufanya, lakini walichukizwa na walihuzunishwa. Nafsi za wengi ziliinama kwa sababu ya utawala wa mtu mwovu. Lakini alipoingia mtu mwema, mtu ambaye walimjua ni mwema, alivyoishi katikati yao ni mwema, alivyokaa pamoja nao ni mcha Mungu, wanamjua, mtu wa haki wanamjua, mtu wa huruma wanamjua, mtu asiye na hila wanamjua. Watu walimjua Mordekai ni mwema, hata kama hajawa mtawala. Haikuwa siri kwamba maisha ya Mordekai yalikuwa maisha ya wema. Watu walimjua ni mwema, na katika wema wake Mordekai ndio alimwokoa mfalme na akauokoa usalama na akauokoa ufalme na usalama wa nchi ukapatikana.
Watu hilo walijua mioyoni mwao, japokuwa hawakuwa wanenaji, wasemaji wa serikali, hawakuwa wanaweza kumsemea, lakini walijua kila mmoja kibinafsi moyoni mwake, na waliongea katikati yao kwa namna isiyo rasmi, makundi makundi, wakisema, laiti huyu ndiye angetawala, laiti huyu Hamani angekuwa hayupo akatawala Mordekai. Watu walisema sema, walinong'ona nong'ona bila shaka, kwa sababu walimjua Mordekai ni mwema. Kwa hiyo siku Mordekai alipotawazwa na mfalme, akapewa nafasi ya kuwa wa pili kutoka kwa mfalme, akavaa mavazi ya kifalme, akavaa kitani nzuri, akatiwa taji ya dhahabu kichwani pake, akatokeza mbele ya nyumba ya mfalme katika hadhara, akatokeza amezungukwa na walinzi. Sasa ni kiongozi mkubwa. Oh, maandiko anasema mji wote wa Shushani ngomeni, watu walishangilia, watu walichangamka, nafsi za watu zilichangamka, nafsi za watu zilifurahi kuona mtu mwema sasa ametawala. Hatimaye mtu mwema ametawala. Nataka kusema kwamba wema unayo matunda na ubaya pia unayo matunda. Mtu akitenda mema, wema wake unaweza kuchelewa tu kulipwa, na kule kuchelewa pia ni timing ya kimungu. Wanaweza kuonekana kama wanadamu wamehusika kumchelewesha, lakini ukweli kule kuchelewa ni timing tu ya kimungu, ni wakati wa Bwana. Mungu anajua ni wakati upi akileta matunda utukufu wake utakuwa mkubwa, na ni wakati upi hata angeleta matunda utukufu ungekuwa mdogo. Kabla Hamani hajafanya aliyokuwa ameyafanya, Mordekai angepewa zawadi. Inawezekana angepewa shamba, inawezekana angepewa nyumba, inawezekana angepewa vitu, angepewa utajiri, inawezekana angesamehewa kodi, lakini asingekuwa mtawala wala mtu wa pili kutoka kwa ufalme. Lakini kwa sababu ni majira ya Bwana, Mungu acha Hamani afanye madudu aliyoyafanya na auawe, aondolewe, nafasi ibaki wazi. Basi mwema ilikuwa ni moja kwa moja anaingizwa kwenye nafasi ile, kwa sababu kuna mtu amekosa sifa kwenye nafasi ile. Watu wa Mungu, ubaya unalipa. Nataka tujue kwamba ubaya unalipa, tuache ubaya. Yohana anasema usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu au amemwona Mungu, na yeye asiyetenda mema, yaani atendaye mabaya, hakumwona Mungu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana, awatendee wema walio wema, awalipe fadhili wenye fadhili, awalipe wema waaminifu, na walipe mabaya wabaya, kwa sababu ubaya pia una malipo yake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya ujumbe ambao umenijalia kusema na kushukuru kwa wote waliofuatilia. Ninaomba Bwana majira ya kuwalipa wema mema ufike. Wako watu walitenda mema na wanatenda mema, lakini waonekana kama wema wao hakuna aliyeuona. Naomba nyakati za kuona wema wao ziwe sasa, na wapo waliotenda mabaya na kusababisha machozi ya wengi, lakini pia imekuwa kana kwamba ubaya wao hakuna aliyeuona. Sasa naomba hata ubaya pia uone, ili wema wafurahi, katika jina la Yesu, amen.